Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo hii katika kipindi chetu cha Kutoka Kanisani nikukaribishe katika adhimisho la sadaka ya misa takatifu moja kwa moja kutoka Jimbo Katoliki la Mbeya, na ni maadhimisho ya miaka 21 ya uinjilishaji ya utume wa Radio Maria Tanzania. Kama ambavyo unaona watu wanajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashiriki vizuri katika sadaka hii ya misa takatifu ambayo inafanyika hapa katika viwanja vya Kanisa Kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua, Jimbo Katoliki la Mbeya. Na ambaye atatuadhimishia misa yetu hii takatifu ni Mhashamu Baba Askofu Evaristo Marcus Chengula, askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya. Sanjari na hayo, mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya uwepo wa Radio Maria Tanzania miaka 21 ni mtoto wa mkulima, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda. Kuletea matangazo haya naitwa Godfrey Joseph Mahonge, niko naye mpiga picha Eric Shampume kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Karibu.
Mwashamu Baba Askofu Evaristus Chengula, tunakuja mbele yako leo hii kwa unyenyekevu na heshima kubwa kukuomba utuadhimishie sadaka hii ya misa takatifu kwa nia zifuatazo: kumshukuru Mungu kwa waasisi wa Radio Maria tangu ilipoanzishwa huko Italia ule mwaka wa 1983. Kumshukuru Mungu kwa uwepo wa Radio Maria Tanzania kwa miaka 21 tangu ilipoanza kurusha matangazo yake kwa mara ya kwanza kabisa huko Jimbo Kuu la Songea tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka wa 1996. Kumshukuru Mungu kwa wasikilizaji wa Radio Maria Tanzania na mahali pengine popote walipo kwa michango yao ya hali na mali iliyowezesha Radio Maria Tanzania kuwa hai hadi leo hii kutimiza miaka 21. Kumshukuru Mungu kwa ndugu zetu waliokwisha wahi kuwa wageni rasmi kwa maadhimisho ya kuzaliwa Radio Maria Tanzania tulipoadhimisha miaka 18 kule Arusha, tukaenziwa na ndugu yetu aliyekuwa waziri wa mali ya asili na utalii Lazaro Nyalandu. Miaka 19 kule Mwanza tukaenziwa na mheshimiwa sana Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipoadhimisha miaka 20 kule Dar es Salaam tukaenziwa na mama yetu mpendwa Anna Makinda, spika wa bunge mstaafu. Na leo hii tunakuomba pia tumshukuru Mwenyezi Mungu katika misa hii kwa sababu miaka 21 tunaenziwa na ndugu yetu mpendwa sana waziri mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Tunakuomba pia Baba Askofu kumwomba Mungu azidi kuibariki Radio Maria Tanzania na wasikilizaji wake wote na kutupa wadau wengi zaidi watakaoibeba Radio Maria kwa moyo wao wote na kwa wakati wao wote. Tunakuomba pia Baba Askofu waombee marehemu Manye Wigenge, Tekla Msonganzila, Padre Gregory Kayeta aliyefariki miaka 25 iliyopita na marehemu wengine wengi, marafiki na wapenzi wa Radio Maria Tanzania wapate kuona uso wa Mungu Baba wa huruma huko juu mbinguni, ambapo ndipo sisi wote tunatazamia siku moja kuwepo. Tuwakumbuke wale wote ambao ni wadau wa Injili kwa namna inayoonekana na isiyoonekana kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mbele yako Baba Askofu, Tunao mahujaji kutoka pande zote za Tanzania wanaoshiriki ibada hii hapa tulipo. Tumekuwa katika jimbo hili kwa takribani wiki nzima tukimshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa makuu yake anayetutendea. Pamoja na sisi tulioko hapa, tunao wengi wengi zaidi wanaotusikiliza kwa njia ya radio ya Mama Bikira Maria, na nia zao zote tumezibeba. Karibu sana Baba Askofu, utuadhimishie misa hii kwa nia hizo.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Baba Mwenyezi, mwenye huruma nyingi, ulimweka Bikira Maria mama wa mwanao wa pekee aliyetundikwa msalabani awe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie kwa msaada wa mapendo yake kanisa lako lizidi kustawi siku kwa siku. Tuna tena lifurahie utakatifu wa wanawe na kuyavuta mataifa yote yaingie katika jumuiya yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Takatifu, Mungu milele na milele.